Wakati hautoshi, turudi katika nukta mbili. Nukta ya kuwa ni sunna mtu kuchelewesha kula daku na ni sunna mtu kufungua mwadhini mapema. Sunna kama hizi mbili zimeingia matatizo katika jamii yetu, bali katika umma wa Kiislamu kwa jumla. Ni sunna taakhiru suhur idha taakhara idha tayaqqana baqa'u al-layl. Ni sunna kuchelewesha daku ikiwa una yaqini kuwa usiku bado uko, lakini wewe wachelewesha daku na wajua pengine alfajiri labda ishaingia, ni haramu kula, kwa sababu waweza kula wakati ambao kwamba ni mchana, wakati ambao kwamba mchana ushaingia. Na ni sunna kuchelewesha, afwan, kula kufuturu haraka idha tayaqana baqa'u nahar, kuwa bado usiku jua halijazama, una yaqini ndio ucheleweshe. Lakini ikiwa una shaka, je, jua limezama ama bado, alwajibu alihtiyat, usifanye haraka kufungua mwadhini. Umefunga mchana mzima, dakika 2 dakika 3 kuharibia saumu. Na miongoni mwa balaa tulionayo pia katika jamii yetu, utaona watu mwaka mzima adhana zetu katika jamii ziko sawa sawa, alfajiri adhiniwa wakati mmoja, magharibi adhiniwa wakati mmoja. Ikifika Ramadhan utaona tofauti. Yaani sijui ile swala haichungwi, yachungwa zaidi saumu. Ramadhan mwaka mzima miezi 11 adhana ni wakati ni mmoja misikiti yote, magharibi wakati ni mmoja. Ikifika Ramadhan utaona magharibi kuna watu dakika 10 bado, dakika 5 bado adhana ishaadhiniwa. Wao washafuturu, washamaliza, msikiti mwingine ndio waanza kuadhini. Kinyume alfajiri yaadhiniwa kuchelewa. Tusome salatu rabbi wa salamu alayhi, hadithi iliyopokewa katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim. An Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma atuambia, inna Bilalan yuadhinu bilayli, huwa Sayyidina Bilal yuadhini usiku, fakulu washrabu hatta yunadi ibn Ummi Maktum. Kwa maana kuwa na adhana mbili za alfajiri, na adhana ya Sayyidina Bilal ni adhana ile ya kwanza, Ibn Ummi Maktum akiadhini adhana ya pili. Sayyidina Ibn Umar asema, wa kana rajulan a'ma la yunadi hatta yuqala lahu asbahta, hadhini mpaka ambiwe wakati ushafika. Kwa hivyo kuna adhana mbili, kuna adhana ya kwanza na adhana ya pili. Na tunajua kwa fajr sadiq na alfajr kwamba ni kadhib. Ya kwanza ni ile ya urongo, ya pili ndio ile ya ukweli. Na tunajua kuwa hii fajr sadiq ndio yaingia wakati wa swala, sio? Alfajr sadiq ndio wakati wa swala, fajr imeingia. Sasa wewe umwambie mtu ukiadhiniwa adhana ya pili waweza kula bado, adhana ya pili waweza kula, maana yake nini? Bado tuko katika usiku. Kisha akiswali fajr swala yake tasihi. Yaani tanaqud, wamwambia mtu kula bado ni usiku, kisha ataswali alfajiri. Maana adhana maana yake nini? Wakati wa swala umeingia. Sasa vipi tuchukue ipi? Tuchukue ni usiku bado alfajiri haijaingia tule, ama tuchukue ni wakati wa swala umeingia, maana yake ni mchana, tusile tuswali? Kwa hivyo tupeni mizani moja tushike, tusitanganye mambo yakatanganyika. Alfajiri na wala kwa sasa si kila mtu anaweza kujua alfajiri sadiq, miangaza kila mahali. Ni wewe ufuate takwimu ya mji ambao kwamba umewekwa takwimu iliyotolewa kisawasawa. Na ihtiyat, sisi tuambiwa kwenye udhu ukitawadha ukiosha uso, la budda an taghsila juz'an min ar-ra's, kwa sababu ma la yatimu alwajibu illa bihi fa huwa wajib. Na katika saum ni ihtiyat dakika 2 ama 3 ama 5 ama zaidi kabla kufika wakati ujifunge, usile, kwa sababu hujui adhana itadhiniwa saa ngapi. Na adhana kwa jumla ni alama, waweza kuwa pengine mwadhini pengine amekosea, ametuadhinia kabla wakati, waweza kula. Lakini ikiwa adhana ni kwa wakati wake, adhana haiadhinii mpaka wakati ushaingia. Kwanza tu ile adhana haiadhinii mpaka ule wakati ule ushaingia. Sasa vipi mtu yuadhini mimi niendelee kula? Kwa hivyo ikhwata al-iman, haya ni masala madhehebu manne wote wamekubaliana. Vipi wewe ibada tukufu kama hii usifanye ihtiyat? Sisi watu washindana katika mambo ambayo kwamba furu, hichi kitu asas katika arkanu al-Islam, saumu Ramadhan, wafanya tasahul, wala bado ni mtana, hata kama ni kauli iko umeambiwa. Angalia madhehebu manne, Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal amesema nini? Wewe ufuate kauli ambayo kwamba ni shadh, kwa kuwa mtu bado alfajiri kiadhiniwa aweza kula. Na kila siku wewe ukitokula utapata madhambi. Kwa nini usijitunge saumu yako usile? Na Imamu Nawawi rahimahullah ta'ala asema, na ndivyo alivyosema jamahiri ulama, ikiwa mtu yuwala na akasikia mwadhini atoe kile mdomoni kwake.
Kwa hivyo tusiharibiwe saumu zetu kwa fikra ambazo kwamba za kutotunga dini, kutotunga ma ajma alayhi al-umma ama mattafaqa bihi jamahir al-ulama katika salaf na mpaka leo. Na vile vile wakati wa kufuturu, Saidna Umar bin Khattab na Saidna Uthman bin Affan walikuwa hawafuturu mpaka kiza kiingie, mpaka waswali kwanza. Yote nini? Ihtiyat, wakiswali maghrib kwanza kisha ndo, kwa sababu taajil fitr ni sunna, lakini kula kabla wakati ni haramu. Ipi yatangulizwa, sunna ama haramu? Kutunga haramu ni aula kuliko kufanya sunna. Ikiwa mimi nina shaka katika society, sijui hawa ndo adhana ya sawa, hawa ndo ya sawa, ni waache wamalize wote, sitapata madhambi kisha la kufuturu, sipati madhambi, lakini saumu yangu iko on the safe side. Kwa hivyo tufanye bidii ibada zetu tuzitunge, tusiharibiwe. Yani wewe usiku mzima umekula, huwezi kuacha dakika 10 usile kabla alfajiri, dakika 10 peke yake. Kwa hivyo tuwe na ihtiyat katika dini yetu, tusifanye maskhara kuwa mwaka mzima. Kwa nini mwaka mzima hakuna tofauti ya adhana? Imekuja Ramadhani peke yake, utaona sasa adhana hii imetangulia, hawa wengine wachelewa. Na mtu ana bidii kufanya kama ni munkar, kukataza watu wasifuturu, watu wafuturu haraka, ama watu wale katika adhana kama ni wajibu bana, ukiadhiniwa bado kula, wani wahimiza kama ni wajibu wa mwiza mtu na kwamba ni kitu mukhtalaf fihi na asl sasa si mukhtalaf fihi, kitu ni muttafaq fihi katika madhehebu manne kuwa haifai kula alfajiri ikiingia, na mwenye kuadhini haadhini isipokuwa alfajiri ishaingia. Ndio maana utakuwa waswali aliyeko nyumbani ataswali. Kwa hivyo yatakikaniwa Muislamu aangalie as-sawadul a'zam, jamahir ulama wanasema nini, majority opinion wasema vipi. Usipate akwala ambazo kwamba ni shadha zimekuja, yani la huna wala hunak, yani hujui zina mwelekeo gani. Kwa hivyo tutunge ibada zetu. Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie wenye kutunga adabu katika somo zetu, atujalie tufike Ramadhani tufunge kwa adabu, tufunge kwa kula daku wakati wake, kwa kufuturu kwa wakati wake, kwa kusoma Qur'ani, kwa kutoa sadaka, kwa kufanya itikafu msikitini, kwa kuhimizana. Nikimalizia nukta ya mwisho katika hizi adabu za kufunga pia na katika sunna za kuwa wewe katika Ramadhani ni kuwa uwe katika khidma. Kuna mtu mwingine hawezi kufanya itikafu, hawezi kusoma Qur'ani nyingi, lakini katika service kwa umma Muhammad. Mathalan apeleka iftari mahali, apeleka chakula mahali, ama mathalan yani yeye hayuko na hana nafasi ya kuwa amefanya itikafu, lakini ile anachokifanya pia ni thawabu kubwa kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala yalipwa. Na katika kufanya mema tanguliza na wajibu, msikize mamako, msikize wazazi, ufanye wajibu na uepuke ya haram kabla hujafanya hapo kwamba ni adab. Na ikiwa Mungu ametuharamishia kula ambao ni halali na kunywa ambao ni halali katika mchana wa Ramadhan, basi kujizuia na ya haramu ni aula na aula na aula katika Ramadhani na katika wakati mwingine. Na tumesema kuwa ikiwa wewe wafuturu wafunga na kilicho halali huli, kisha ukatoa kufuturu ukafuturu na haramu, kaman bana qasran wa yahdimu misran, wajenga palace kisha wapomoa mji mzima, wapomoa na waharibu mji mzima. Mola Subhanahu wa Ta'ala ajalie min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana, ajalie tubarikie katika mwezi wa Shaaban na tufikishe Ramadhan katika hali nzuri yenye kumridhisha yeye. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.